Ni kwa muda gani wewe na CECY hamko kwenye mahusiano? Tangu mwachane.
Month, one month.
One month. Nini ambacho kilitokea?
Nafikiri
Tuwe wawazi hapa Lukamba, tuwe ukweli.
of course mimi sio mtu wa kuficha ficha, unanijuaga. Wakati anasafiri kwenda Dubai, nikafika pale nikamwambia basi sawa mke wangu, nafikiri wewe nenda kapambane. Nikamwombea dua pale vizuri tu, na nikamwambia bana wewe nenda kapambane hivi na hivi. Na kauli ya mwisho anaondoka anaambia uacha ugomvi ugomvi. Ndo kauli ya mwisho tunaongea mimi na yeye, umeelewa? Nikamwambia haina noma, haina noma, fresh fresh. Maana yake ni kwamba mimi ananijua ni mtu na wivu sana.
Wow. Okay.
Umeelewa? Na huwezi kumuonea wivu mtu ambaye humpendi.
Ni kweli.
Umeelewa?
Sure.
Ni kweli.
Ndo tukaenda hapo. Kwa hiyo tukaenda, wakati amesafiri ameenda, tunawasiliana mwezi wa kwanza umekaribia, umeenda kati tulikuwa na tabia fulani ya kuwa tunagombana gombana sana, kwa sababu CECY ni mtu ambaye anapenda sana kutoka out.
Okay.
Sana. Yaani anapenda sana out sana. Sasa kuna vitu sometimes mimi nakuwa sipendi, umeelewa? Kitu ambacho sometimes nakuwa akitoka na naweza nikamind, au saa nyingine naweza nikamruhusu nimekunja nafsi, umeelewa? So ni vitu ambavyo vilikuwa vinaniboa, na ugomvi wetu mkubwa ndio ukawa ni design kama hiyo, umeelewa?
Kutoka out.
Kutoka out. Nafikiri hata hapa katikati ilipoenda tukawa tuna ugomvi ugomvi, fika kuna siku alikuwa anafanya fashion show. Wakati anafanya fashion show akaniaga, ananiambia mume wangu bana, mimi nimechoka sana, nataka kulala. Umeelewa? Mimi nikamwambia basi sawa mke wangu, wewe pumzika.
Pumzika.
Sababu nilijua kabisa heka heka zile tangu asubuhi. Afu jana yake alikuwa club. Umeelewa? Nikamwambia bwana wewe lala mapema kwa sababu kesho una kazi kuanzia asubuhi. Kwa hiyo relax, utengeneze hata facial yako vizuri kidogo ili kesho ukiweza kufanya perform kwenye ule standard, unaelewa? Kwa sababu nilikuwa nahofia sometime kwa mwili wake sometimes na kazi anayofanya kuna zile catwalks sijui nini zile. Nikawa sasa unajua mwanamke wako akiwa na perform kuna way unakuwa wewe unakuwa kwenye pressure, unaelewa? Asije akajikwaa hapa kuonekana Insta tena, unajua zile. Adondoka, unajua zile aibu zile, unaelewa? Kwa nikamwambia jaribu relax nini nini, very fresh fresh. Nimekaa usiku nashtuka. Na nikawa zangu na tabia kuingia Snapchat. Ningia Snapchat hivi. Naona club. Kwenye Snapchat ya Uncle T. Na sasa jamani kalala.
Sikaniambia kalala huyo.
Na nini mwaga kabisa, oh, good night, good night mke wangu, I love you, I love you too, nini nini fresh. Kucheki club. I was like, Nimekaa sikutaka kumwambia chochote.
Dubai huko.
Wakati anarudi sasa saa 11, mida ya saa 11 ya Dubai, sasa nakimbia saa 12. Huko sasa kama saa 10 ananitext, mume wangu ndo nimeshtuka hapa nataka nile. Nikamwambia ule au ndo unarudi? Umeona? Nikamwambia ndo unarudi. Aka kama akampotea online akarudi. Si nini nini. Nikamwambia umetoka. Umeelewa? Baadaye akaja akaniuliza hukumu yangu nini?
Akakuuliza hiyo.
Unajua mtu anakuuliza hukumu yako nini? Unajua lazima ujue kabisa huyu ni mume wangu, unajua Lazima uwe na discipline. Umeelewa? Unajua unapokuwa umefanya kitu tofauti na unajua kabisa huyu ni mume wangu, so girlfriend, so boyfriend sijui, umeelewa? Anauliza hukumu yangu nini? Oh, naomba nisamehe. Baadaye tena wakati nimeongea, sasa kasema huyu mbona discipline imepungua kiasi hiki? Unaniambia hukumu yangu wewe nini? Yaani maana yake nini? Tafsiri yake ni kwamba utakavyoamua vyovyote iwe iwe.
Iwe
Iwe.
So nika nimemind, nikatulia zangu kwamba msamaha. Mimi sikutaka hata kumjibu, akatuma SMS kama tatu hivi, so samehe hivi na hivi na hivi, kimya, nika nimetulia zangu.
Hukumjibu.
Akakausha na yeye. Akakausha day ya kwanza, akakausha day ya pili, akakausha day ya tatu. Ni nidhamu mbaya.
inakata.
Inakata sana. Wewe ni umekosea. Unapokuwa umekosea lazima utengeneze kujishusha. Vyovyote, hata kama nitamind siku mbili tatu. Wewe ni jukumu lako wewe kuniweka sawa kwa sababu umeniongopea ujue. Umeelewa? Nikaona tunaanza kuzoeana sasa kupita kiasi. Yaani unajua mtu anakuwa ashtuki tena. Na kwenye mahusiano hususan kama mtu ukiwa na kwenye mahusiano ya ndoa, ukiona mke wako anafika hatua mpaka hashtuki na hata hasira yako wewe, the more unapokuwa unakasirishwa na kitu, inakuwa kwenye situation ambayo kwamba bana popo chochote kitachokuwa kitaamua kuwa na kiwe tu. Umeelewa?
Liwalo na liwe.
Yaani liwalo na liwe.
Naliwe.
Sasa hiyo tabia mimi ilikuwa inanichukiza sana. Nikaanza kuona Mwanamke wangu analenza kuleta attitude ambazo nazijua mimi niko kwenye mahusiano yani bro, mimi na mahusiano najua sana. Mwanamke akishaanza kuleta attitude za namna hiyo anakuwa tayari ana backup. Umeelewa? Kwa anakuwa na backup, kwamba bana tusintishe bana.
Maana kana mtu mwingine.
Umeelewa?
Ukinizingua mimi naenda huko.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilikuwa kinanistressisha sana. Umeelewa? Meneja yangu shahidi. Alifikia hatua mpaka meneja akawa anakasirika, naona da msanii anakuwa anashindwa kufocus na kazi, unaelewa? Mambo ya familia, unajua, kwa sababu unajua mtu akishakuwa ni mke, unajua ni tofauti. Girlfriend mimi nakutema siku hiyo hiyo sina habari. Lakini swala la mke linakuwa limeinclude familia, kuna wadogo, kuna watu wengi wako. Kwa mimi chochote ninachotakiwa kukifanya lazima niangalie kwanza hawa nyuma wana impact ya hawa wa nyuma wakoje? Kwa sababu mimi naweza nikaangalia hisia yangu mimi kumbe nika destroy watu wengi sana huko nyuma.
Okay.
Umeelewa? Kuna wazazi wanaotuangalia. Kwa unaleta hizo attitude za hivyo, na maana nikija ku cut off wazazi tunawatengeneza kwenye vitu gani? Unajua mimi mpaka jana ananipigia baba yake. Mzee vipi?
Baba Sesi.
Mzee shwari, safi, wa jamaa, anapenda kuniita jamaa. Bana nifanyie mpango basi hapa kidogo nipaue, kuna kitu fulani niongezee huko nyumbani. Nikamwambia basi sawa, ina mzee. Sijaongea naye kwa mama na mimi mwanao ameandika hivi.
Here we go. Fresh Weekend.